Wale wanafanya masonry wamenunuliwa tools zao zote. Wale wanafanya mambo ya automotive kuna tools ziko pale.
Baadhi ya wanafunzi waathiriwa wa mradi wa Dongo Kundu wanaosomea kazi za mikono katika chuo cha ufundi cha Mtongwe, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wamepewa shehena ya vifaa vya mafunzo na halmashauri ya bandari nchini KPA ili kujisaidia katika shughuli wakiwa katika chuo hicho.
Wao wakiwa wale wananchi ambao wamepatikana kwa eneo la mradi, wao ndio wanafaa kuwa the first beneficiaries wa huu mradi. So tunashukuru sana kwa hiyo ushirikiano wote ambao tumekuwa nao na tumeweza kupiga hizi hatua zote hadi sasa. So tunaomba sasa tu wakati tunaendelea wa take advantage of hizi programs kwa sababu they are rare to come about, but now that they have this chance to better themselves and give themselves these skills, they just take a good advantage of it and make sure that they take it keenly.
Ni hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi wa eneo hilo akiwemo mbunge wa Likoni Mishi Mboko ambaye alisema mradi huo unalenga kutayarisha vijana ili kupata ujuzi mbalimbali kutokana na kazi ambazo zinatarajiwa kufunguliwa, huku akiitaka taasisi ya KPA kuweza kupanua wigo na kusaidia vijana wote kutoka eneo bunge la Likoni ili wapate ujuzi na kujisaidia katika maisha ya baadaye.
Tutaendelea na mazungumzo na wao ili waweze kutusaidia hata vijana wengine katika constituency yetu ya Likoni. Tunajua it is high time, lazima to move kutoka kuwa sisi tunataka tu kuajiriwa na tuende katika ulingo ya kwamba hata sisi tunakuwa waajiri, kwa sababu leo ukiwa wewe umefungua karakana yako ya carpentry unaweza hata kuajiri wengine na ukajiajiri mwenyewe. Ukifungua karakana ya welding unaweza kujiajiri na pia ukaajiri wengine. Kwa hivyo leo tuko hapa na tumeshirikiana sana through the county government of Mombasa. Pia wamesema wameona KPA vile walivyofanya, na wao pia wamesema watatoa some funding ili waweze kuleta vijana wengine tena waweze kujiunga na hapa. Hivyo basi hapa kuna tools. Unaona pale tutafanya handover ya tools kuonesha zile tools ambazo wale wanafanya masonry wamenunuliwa tools zao zote. Wale wanafanya mambo ya automotive kuna tools ziko pale.
Kwa upande wa viongozi wengine walisema kwamba kutokana na vijana kujitolea katika kujifunza taaluma katika chuo hicho, magenge ya uhalifu yatapungua, hali ambayo itasaidia usalama kuimarika katika eneo hilo. Pia wakitaja kuwa kuna haja ya wazazi kutoka maeneo mengine kuwaleta watoto wao ili kupata mafunzo.
Kwa hiyo kwa mambo ya usalama najua itapungua kwa sababu hawa vijana walikuwa idle, hawakuwa wanafanya kazi, sasa wamekuwa engaged, na sasa tunaona hata wale waathiriwa Dongo Kundu Special Economic Zone wameanza kupata zile compensation zao, na tunasema kwa sababu sio wote waliingia kwa hii mradi, wale vijana wengine ambao wangetaka kupata hizi taaluma, tunaomba wazazi wasitumie pesa na starehe tu, walipie vijana wengine wakuja wafanye hizi courses, wakuja kufaidika na huu mradi.
Tunaomba wakazi wa Likoni na wale majirani zetu, leteni watoto wenu hapa Mtongwe Vocational Training Center ambayo pia imekaguliwa na imechaguliwa kama Center of Blue Economy. Sasa watu wa KEMFSED, department ya Blue Economy inaenda kutuletea masomo hayo hapa kwa vifaa ambavyo tayari wamepata kutoka kwa World Bank.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rukia binti Hassani.